Dokta, kiafya siko vizuri. Kinachoniathiri kiakili katika akili yangu ni hiki: nikitoka na mwanamke sichelewi kumwaga. Pili, muda mwingine utakuta uume unagoma kusimama. Tatu, uume muda mwingine unakuwa mkubwa, muda mwingine unakuwa mdogo. Hapo sijui pana tatizo gani. Naomba unisaidie dokta kwa ushauri, japo nipo mbali na wewe. Mtazamaji ambaye unanitazama hapa sasa hivi, huyu mwanaume anasema muda mwingine uume wake unashindwa kusimama kabisa, na muda mwingine anashindwa kushiriki tendo la ndoa na mwenza wake. Kama hali hii imekuwa imekutokea zaidi ya miezi mitatu, naomba utambue kwamba hiyo ni shida ya nguvu. Inabidi uweze kupata dawa kwa ajili ya kuondoa hilo tatizo pamoja na ushauri wa kitaalamu. Naomba tuweze kuwasiliana. Kama uko mkoani, nitakutumia dawa hii kwa njia ya gari. Lakini tatizo jingine ambalo ameliongelea hapa ni uume kuwa mdogo na muda mwingine kuwa mkubwa. Kuwa mdogo kivipi? Wanaume wengi wanakuwa na hofu uume ukiwa umelala. Uume ukiwa umelala, hata kama ni mdogo kama wa mtoto mdogo kiwango hichi, hakuna shida. Lakini saizi inayoangaliwa ya uume ni uume ukiwa umesimama. Kwa hiyo inawezekana uume wako ni mdogo sana ukiwa umelala, ukawa na wasiwasi kwamba inawezekana na uume ambao ni mdogo. Lakini tunachoangalia ni saizi ya uume ukiwa umesimama. Saizi ya uume kitaalamu inatakiwa iwe na urefu usiopungua inchi 6.5 ikiwa imesimama, na unene wake uwe na inchi 5 ikiwa imesimama. Hicho ndicho kiwango cha uume kinachotakiwa pindi uume unapokuwa umesimama, aidha kwa urefu ama ni kwa unene. Unene ni inchi 5 na urefu ni inchi 6.5. Kwa hiyo unaweza ukachukua tepu ya fundi cherehani ukajipima hapo hapo ulipo wewe mwenyewe ili kuweza kuangalia uume wako una urefu kiasi gani ukiwa umesimama na unene wako una urefu kiasi gani. Je, unafika inchi 6.5 urefu? Je, unafika inchi 5 urefu? Amini upana? Kama uko chini hapo, maana yake uko chini ya kiwango. Lakini kama ukiwa umelala, hiyo haina shida yoyote. Kwa hiyo kama una changamoto pia ya maumbile madogo, ninaomba tuweze kuwasiliana niweze kukupatia dawa ambayo itakusaidia kupata ongezeko la urefu kuanzia inchi 1 mpaka inchi 3 na unene usiopungua inchi 1 ama inchi 2. Tuwasiliane. Kama uko mkoani, naweza kukutumia dawa yangu pia kwa njia ya gari. Kwa hiyo usiwe na hofu pia, nafanya kazi yangu kwa uaminifu. Watu wengi wanakuwa na mawazo potofu na feki. Ni kweli matapeli wapo, hatukatai, na wapo matapeli wengi sana mitandaoni. Hata hapa pia YouTube kuna matapeli wengi sana, lakini kazi yangu ninaifanya kwa uaminifu sana zaidi ya sana. Kwa hiyo ninaomba tuwasiliane, tutawasiliana, utalipia kupitia namba yangu ya simu, na baada ya hapo nitakuagizia dawa huko mkoani ulipo. Kwa wale mkoani kuna gharama ya kutuma ambayo huwa inaongezeka ni shilingi 10,000. Kwa hiyo naomba tuwasiliane nikupatie gharama hii ya dawa. Namba yangu ya simu hii hapa 0765493645, 0765493645. Naitwa Dr. J, mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Nikutakia siku njema na Mungu akubariki sana.